10th day of April 2024. And must I say, Eid Mubarak to our Muslim brothers and sisters. We begin on that note where the Kenyan Muslim faithful from different parts of the country have joined the rest of the world in celebrating this year's Eid al-Fitr after an entire month of fasting during the holy month of Ramadan. Muslim faithful are gathered in different mosques celebrating Eid al-Fitr, which is a culmination of Ramadan, the ninth month of the Islamic calendar. Ramadan is one of the five pillars of Islam and is also observed as one of the most sacred times for Muslims.
Well, it is another time of the year where Muslim faithful are celebrating Eid al-Fitr after breaking the fast that had lasted for an entire month during the holy month of Ramadan. Here in Mombasa, they turned up at various spots for early prayers.
Anachukua fursa hii kuwapongeza Waislamu kukitimiza mwezi mtukufu wa Ramadhan na kwa kufunga na kuswali na kusoma na kutoa sadaka. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali amali zao. Niwapongeze sana Waislamu kwa ushirikiano walioonyesha katika mwezi wa Ramadhani na kuwa watulivu na kufanya ibada na kuwa wananchi wema kwa jumla. Tunaomba waendelee hivyo hivyo na watakieni Idi njema. Kama tulivyosema awali, vile vile ibada zinafaa kuendelea. Kuna sunna ambazo zinafaa kufanyika katika mwezi huu wa Shawwal, nao ni ya kutoa zaka, kusaidia wale wanyonge katika sisi, kuwasaidia kifedha, hata kitaaluma na kinjia yoyote ile ambayo anaweza. Na kila mtu, hata wale masikini vile vile wanao msaada wanaostahiki kuwasaidia wenzi wao.
Dunia leo inashindana kwa sababu ya education. Hatuwezi kucompete Waislamu na jamii nyingine ulimwenguni kama hatusomi. Class 8 hujasoma, Form 4 hujasoma, university kadigiri kamoja hujasoma. Wakati wajivunia digrii moja wewe ya KU ama multimedia etc, wenzako wana PhD wako kwenye nyota kule, wana research nyota, kila nyota inafanya kazi vipi. Kwa hivyo mambo ya kulumbana petty issues, ya ukivaa kanzu ndefu huendi peponi, ukivaa kanzu fupi huenda peponi, kama huna ndevu unaenda jahanamu, una maulidi, hitima. Hizi petty issues tuziweke kando, tusomeshe watoto wa Kiislamu to the highest level, ndio tutaweza kupambana na ulimwengu wa leo.
And it was that time again to reflect and celebrate with the relatives and friends as they ushered in this day.
Ile ambayo kwamba ni juvenile crime, vijana wadogo wadogo, na narejelea tena, hakuna jambo lolote ambalo kwamba ni sababu ya mtu kuingia katika uhalifu. Mtoto ambaye kwamba ana miaka 14, 15, 16 hadi 18, hata akafika miaka 20, huwezi kuniambia ya kwa sababu ya yeye kuingia katika mambo ya ukosefu wa usalama ni kwa sababu ya ati amekosa kazi. Mtoto ambaye kwamba ana umri huo anafaa kuwa katika shule. Hii tatizo, na hii ni rahisi sana jamii yetu kila mmoja kusema ya kuwa watoto wanataka kazi. Mtoto gani ambaye kwamba anataka kazi miaka 16, 17? Ni lazima wazazi na jamii ichukue jukumu lake.
Tunaendelea na ile operation tunafanya huko Kisauni. Jana peke yake tumeshika watu 23. Wengine ni watoto wadogo mwaka 17, mwaka 16, ambayo wamejihusisha kwa mambo ya crime. Ningesema tu ya kwamba tutaendelea kufanya hiyo operation, tuta extend hiyo operation mpaka Likoni, mpaka Jomvu, tuweze kuwatoa hao vijana wadogo wadogo ambao wanasumbua watu. Ni mbaya kuona mtu anapoteza simu, mtu anaenda msikiti anakatwa. Hatutakubali tabia kama hiyo endelee Mombasa.
From Ronald Ngala Primary School at Mombasa, I am Tobias Chanji.
Moving on, Muslim leaders in Kericho County have